Mkubwa kwangu.
Nitoe hapa chini.
Wewe mkubwa kwangu.
Nitoe nikuoneshe.
Dogo.
Oh, niachie.
Mimi nakuogopa. Wewe sitaki kunipa lawama, sikia. Mimi na wewe nani mkubwa kwangu?
Niachie kwanza, nitoe hapa juu.
Mimi na wewe nani mkubwa kwangu?
Nitoe hapa.
Wewe unanichukuliaje?
Nitoe. Niachie.
Unanichukuliaje?
Oh, niachie.
Wewe mimi nakuogopa.
Oh, niachie.
Unaona kuogopa?
Niachie kwanza.
Sikiliza wewe dogo. Nani mkubwa kwako?
Oh, kama brother, sikia.
Nitakuumiza dogo. Dogo nitakuumiza.
Oh.
Sitaki lawama. Unaona kwamba nakuchekea kwamba mimi nakuogopa. Sawa, usiniletee mambo ya kifara wewe.
Oh, nitakupiga na mkuni wa moto sasa hivi.
Piga, piga kama mwanaume.
Oh, wewe nitakuzibua na kuni wa moto sasa hivi.
Piga kuni. Piga kama mwanaume.
Yaani hapa liwake jua nyeshe mvua, mimi lazima udemu wako ndani nikamtoe.
Huyo demu wewe mtoi.
Oh, usiniletee mimi mambo ya kichoko.
Unasikia? Oya, unasemaje? Wewe kama wewe.
Mama. Oh, mama wewe.
Usilete mambo ya kijinga.
Oh, malaya ndani humo. Oh, malaya ndani.
Mume wangu, nimepata taarifa kutoka mtaani Recho, ya kuwa Recho amekwisha, yuko kama kidole, yaani amekonda.
Rebeka, ya kuwaje? Eh?
Yaani hata mimi napata wasiwasi isije tukapatwa jambo sisi tukaingia matatizoni.
Mke wangu, hata mimi nanipa mashaka kwa sababu yule binti anaweza kujidhuru, pengine akaacha na ujumbe unaohusiana na kujidhuru kwake kuwa sababisho ni mwanetu. Kwa kweli sisi.
Shikamoo bibi.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Shikamoo baba.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Vipi, umesharudi shule?
Ndiyo, nimerudi.
Ah.
Hivi babu, kwa nini mnalazimisha baba amuoe Recho?
Wewe mtoto wewe, shika adabu yako kwanza. Wewe mtoto mdogo tu, maneno haya kikubwa wewe yanakuhusu?
Yananihusu.
Wewe mtoto jishikilie. Haya maneno ya kikubwa unaingia wewe mtoto mdogo, yanakuhusu wewe? Mbona mabadiliko ya tabia imekuwa kwaje?
Yawe ya kubwa, yawe ya watoto. Ila Recho ndani ya hii nyumba simtaki. Bora baba arudiane na mama yangu kabisa. Nataka baba yangu anilee kwa mapenzi mazuri. Recho huyo anambanabana sana baba yangu.
Ndiyo, amuoe ili wewe kulee.
Ale nani Recho mimi?
Mama yako mlezi.
Recho namchukia na simpendi. Anilee mimi. Itakuwa sio mimi.
Wewe mtoto, ushike adabu yako. Haya maneno haya ya wakubwa unaingilia wewe mtoto mdogo kwa nini? Hebu sikiliza. Hivi unasema kuwa baba yako akulee wewe, lini amekulea? Wakati sisi ndio tulikulea wewe tangia utoto, amekuacha mama yako hapa. Baba yako amekulea lini?
Ananilea.
Sikiliza nikwambie, mama yako alikuwa kahaba mkubwa, changudoa, kahaba wa kupindukia. Unajua maana kahaba? Malaya. Alafu alikuwa anakufungia ndani, mimi ndio nakuhudumia, nakupikia, nakuogesha, nakulisha. Alafu leo unakuja kuongea maneno haya. Una akili wewe timamu?
Anifungie ndani, asinifungie ndani, ila ninachotaka mimi baba yangu amuoe mama yangu arudie. Ndio ninachotaka mimi.
Wewe mtoto, hizo kauli zako hizo uziache. Kwani wewe mbona mabadiliko tangia tu umerudi kwa mama yako wewe hueleweki, imekuwa kwaje?
Sieleweki? Kivipi yani?
Utaondoka hapa ndani wewe.
Yaani wewe ndio mzee usinichanganye.
Hebu subiri kwanza. Hebu kaa. Kwanza hayo maneno wewe umefunzwa na nani?
Yanatoka mwenyewe kinywani kwangu.
Kinywani kwako. Au baba yako kakulisha sumu eh?
Hajanilisha sumu.
Maana maneno unaongea baba yako na wewe yanalingana.
Tunaongea maneno ya moja kwa sababu Recho simpendi na yeye Recho baba hampendi.
Huyu mtoto huyu.
Huyu sio bure, huyu amelogwa.
Huyu mtoto huyu.
Huyu amelogwa.
Kwanza saizi mmeshaanza kunichefua, hebu niondoke. Mnanitia
Tena hama kabisa, ondoka kabisa machoni kwangu.
Yaani wewe unaongea maneno hayo, sisi tukuchafue wewe.
Huyu mtoto namna gani?
Una akili lakini wewe? Eh? Mume wangu.
Huu mtihani.
Unaona matatizo ndani hapa.
Huu mtihani kweli kweli.
Yaani hapa ndani hapaeleweki, yaani pamekuwa kama mmeingia shetani ndani huko.
Yaani amani haipo kabisa. Baba anaongea lake, mtoto anaongea lake.
Yaani mimi mpaka kichwa kinaniuma.
Na mashaka tunataka kuzalishiwa BP.
Na wewe mume wangu una BP wewe, una sukari wewe, sijui ugonjwa gani wewe. Yaani hapa balaa tu.
Mama, mbona unalia? Eh?
Yaani baba, bora ongee tu na mwanao, mimi aniandike talaka yangu niende nyumbani.
Mume wangu yani wewe Niki. Niki mume wangu. Kwani una matatizo gani? Eh? Na kwa nini unapenda muda wote sisi tukae tunagombana? Tatizo kitu gani?
Hilo swala kuleta mume wako naomba ukome. Umeelewa? Koma, sitaki na hapa nyumbani nimeshakwambia sitaki ukanyaga. Kwa nini unalazimisha kufika hapa nyumbani? Wewe nikwambia mara ngapi kama sikutaki? Nimekwambia sikuhitaji. Unajipendekeza nini kuja nyumbani kwetu hapa? Unataka nipige mpaka watoto? Unajua kama mimi sikuhitaji? Eh? Sikutaki. Elewa Kiswahili, sikutaki. Unakuja hapa unajipendekeza kwa mamangu ili weje? Eh?
Nakupenda mume wangu. Wewe ni mume wangu mimi, tatizo nini? Mbona unajitoa ufahamu? Eh? Hivyo ni wewe ni nani anayekupandisha wewe akili zako ziwe juu juu? Una matatizo gani kwani?
Wewe.
Mume wangu!
Nini talaka?
Ndio.
Yaani swala la talaka naomba usiliongee kabisa. Sababu nyi wenyewe mnajua mimi gharama jinsi nilivyopoteza kwenye sherehe yenu. Leo niambie swala la talaka, hicho kitu hakiwezekani. Sijui unanielewa.
Sikia. Mwanzo wako na mwisho wako leo. Umenisikia? Kuniita mume wako au kukanyaga kanyaga hapo nyumbani kwetu. Sitaki.
Nitakuita mume wangu mpaka nakufa. Siachi kukuita mume wangu na hapa siachi kufika.
Lecho, toka kwetu. Toka kwetu.
Sitoki.
Utoke.
Ndio sitoki.
Unaangalia kubaki hapa.
Ndio.
Basi niachie.
Naomba usitoke, sikuachii mume wangu.
Niachie. Niachie.
Sikuachii. Mume wangu.
Recho, Recho mwanangu, hebu mwachie, mwachie aende na shughuli zake. Mimi na wewe tutakaa, tutazungumza, tutayajenga, yataisha haya. Nakuomba mwachie, mwachie tafadhali.
Niachie.
Sasa baba wangu kwa ungefanyaje? Mtu toka amerudi da. Yaani ndani hajawahi kunipa chochote kile. Kila ninavyojaribu kubadilisha yani kanuni za kumtega, nitamani wala nifanyaje? Wewe ungekuwa kuweza.
Ya vitu yuko wapi?
Yupo ndani amelala.
Kwa hiyo yuko ndani amelala na relax tu. Hata changamoto zako hataki kuzijua, si ndio?
Basi baba, yeye mwache aende, aende na mambo yake. Sisi na wewe tutakaa, tutayazungumza, tutayajenga, yataisha haya baba. Huna sababu ya kushikana shikana. Hebu nenda kapumzika. Nafikiri umenielewa. Sisi tutakaa na wewe, tutayajenga haya, yataisha. Ni kushikana shikana huku hakutowasaidia. Umenielewa mwanangu? Haya, nenda kapumzika. Hawa watoto hao wataniua kwa bikia. Hiki kinachoendelea hapa ndani nini? Hapa kwangu kuna nini? Inabidi niwe makini sana kwa hili.
Ana, kwanza niseme asante kwa kutenga muda na kuja kunisikiliza, kwa sababu najua una mambo yako mengi sana ambayo umeyaacha, lakini umekubali kunipa muda mimi na kunisikiliza. Lakini pia nikuombe samahani, nikuombe samahani kwa kukuachisha kazi zako na kuja kunisikiliza mimi. Na kitu ambacho kimenifanya mimi nihitaji kukutana na wewe sio kigeni masikioni mwako, na mimi sio wa kwanza kukizungumza kwako na wala sitakuwa wa mwisho kwenye maisha yako.
Lakini kila mmoja na wakati wake na nafasi yake. Kwa upande wangu hii ndo nafasi muhimu kwangu kueleza kile ambacho kipo ndani ya moyo wangu. Ana, kiukweli nimevutiwa sana na wewe. Nahitaji kuwa na wewe. Nakupenda sana.
Ndembe. Yaani mimi nitembee na wewe. Wakati saa wewe mdomo wako, yani wewe mdomo wako wa bwaku bwaku tu kila sehemu wewe unaongea. Mimi nikae na kutembea na wewe.
Sikiliza. Huyo msimwache anakufa huko, mchinjeni. Huyo ng'ombe nyewe mchinjeni. Mkimchinja huyo, alafu nitamtuma dereva nini guta atakuja kumfuata. Mnamuogopa nini? Kwani si ndio hivyo msema ameanguka? Sasa kama kaanguka mnaogopa nini? Mchinjeni tu. Mambo si ndio hayo bwana. Sikiliza. Mkimchinja zingatieni. Raicho huyo. Oya Raicho. Ngoja. Oya Raicho. Raicho. Hebu njoo mara moja. Njoo kwanza, jamani. Kwani unaumwa? Ngoja basi simama hapa. Habari yako?
Salama.
Unaumwa?
Siumwi.
Sasa unakuwa hivyo, mimi napenda nikuone angalau uko katika hali ya kuchangamka na nini.
Kwani jichangamshe peke yangu nimekuwa chizi?
Ulivyokuwa mdomo wako uje kufunga hata siku hiyo moja, kijiji kizima chote watajua.
Sasa hakuna maana.
Ama kweli kurukaruka si dawa ya ujinga.
Hiyo ni ndo.
Umerukaruka, umesapasapa, hatimaye leo nimekufuna. Sijui leo utaongea nini?
We, baba unaenda wapi? Tulikuwa tunaongea hapa.
Anajua alichokifanya. Hebu niambie leo.
Sasa mimi nimefanya nini kwani?
Hujui wewe unajizima data? Wewe. Hujui?
Tusizalishane sasa.
Sasa niambie basi.
Mimi hapa kusema kweli. Sawa.
Wewe unanichukulia mimi poa eh?
Bado hamna, niache kwanza, niache kwanza, niache kwanza, niache kwanza, niache kwanza.
Unanichukulia poa mimi eh?
Sawa. Hapo tunazalishana mbele za watu, hiyo ni mambo ya kuongea tu.
Wewe mnyama.
Hapana, sikiliza sasa nikwambie. Yaani mimi kazi yako naifanya. Sawa. Lakini unajua kazi ulionipa ni ngumu, inahitaji muda. Na wewe unapaswa uwe mvumilivu kwa sababu kwanza yule ukiangalia yule ana mkewe, lakini pia wewe umemzidi umri. Kwa hiyo kukubali kwa haraka haraka ni
Wewe hilo swala kumzidi umri hiyo. Hilo swala kumzidi umri. Baba yake ndo amemzidi umri, sio mimi. Mshenzi wewe. Ongea kitu kieleweke wewe.
Sasa niache kwanza, niache kwanza.
Haya, sasa ongea.
Sasa sikiliza.
Umekutana na rafiki yako eh?
Sijakutana naye.
Hujakutana naye? Sasa Angel nimekutana naye nikampa maagizo aje akuambie. Unajua mimi bado msimamo wangu uko pale pale. Raicho, nakupenda sana. Nakupenda Raicho. Nipe nafasi basi angalau. Eh? Kwa nini lakini wewe Raicho?
Sasa wewe mzee una matatizo gani? Yaani afu nilikuheshimu nikajua kuwa umeniita kwa jambo la maana, unaniitia upuuzi wako. Wewe mzee mbona hujitambui? Kwani una matatizo gani wewe mzee? Eti mbona wanawake wengi kijijini hapa? Mimi nimebeba kitu gani ambacho wewe kwangu unaridhika?
Raicho, sikiliza. Unajua mapenzi hayana uzee. Mapenzi ni mapenzi tu, hata mapenzi yaitwa mapenzi. Mimi nimekwambia nakupenda. Eh? Jamani, usichonielewa hapa kitu gani? Mapenzi na heshima inakujaje?
Sawa, mimi kazi yako naifanya. Sawa. Na bado naendelea kuifanya, sio kama nimekupunguza. Ila sasa nikuahidi kitu. Sawa. Nakuahidi kitu hiki kimoja. Ukiona nimeshindwa kutekeleza, njoo nifanye chochote unachojisikia wewe. Na hata mimi nitakubali mimi nikupe wewe. Mimi nakupa. Kwa hiyo mimi nashindwaje? Eh? Mimi nashindwaje?
Wewe huyo?
Sasa mimi nakuomba unipe siku ya leo tu nifanye kazi yako. Yaani siku ya leo ndo namaliza. Yaani leo ndo finali. Kwa sababu tayari nimeshamseti yuko hapa.
Safi sana, tulia, safi sana hiyo. Nimeipenda. Leo nakuachia. Ila siku nyingine wewe fala wewe. Msenge mkubwa wewe.
Ndembe.
Una shida gani nini?
Huyu dada ana shida sana. Sana. Yaani ana shida sana. Na huyo shida yake, yeye anataka mimi nitongozee Ndende. Na huyo shida yake anataka mimi nitongozee Aviti. Wakati unajua kabisa kwamba Aviti ana mke wake. Sasa wewe huoni kama hapo ni pagumu?
Wewe Ndende. Yaani huyu atembe navyo.
Eh.
Ama kweli dunia hii.
Sasa huyu dada huyu ndo anachotaka mimi nifanyie. Sasa hiyo kazi kuifanya ni ngumu.
Sema nini? Mimi na.
Sasa kwa hiyo sio swala letu.
Ah, wewe tulia.
Hujaona wazee wanakaa na watoto wadogo? Hujaona watoto wadogo wanakaa na wazee? Si jambo la kawaida tu jamani. Kwani hapa kiko wapi?
Kwa mapenzi gani? Mapenzi, kwa mapenzi gani? Wewe una mapenzi ya kunipa mimi wewe?
Mungu wangu.
Eti, ngoja nikuulize swali. Hivi unajua kama mimi ni mke wa mtu? Tena ni mwanamke halali wa ndoa. Sio kwamba uchumba wala sio uhawala. Mbona hujiongozi wewe mzee?
Hujijui. Yule mume wako wewe hakutaki. Amekukataa katu katu, na wala usifikirie kama atarudisha moto huu wa wewe kukukataa. Sasa sikiliza. Mimi ndio pekee liwazo lako. Nitakuliwaza mimi wewe, alafu stress zako zote zitaondoka.
Nisikilize. Acha kujidanganya. Yule ni mume wangu mimi na bado ananipenda. Na kama yeye ndo kakwambia kwamba hanipendi, amekuongopea kwa sababu amekufanya bogus, hauna akili.
Rachel, mimi siwezi kukoma.
Koma!
Kwani wewe unakaa wapi Rachel? Si hapa kijijini.
We vipi?
Sisi hatujui ndoa yenu ina matatizo.
Mbona niharibia siku?
Huyu mtoto bado haijamkolea. Ikimkolea huyu mwenyewe anarudi moto. Mimi siwezi kukubali hata mara moja.